Kwa sababu adallu ala alkhairi kafailihi, yule mwenye kuwafahamisha watu kheri ni sawa na yule mwenye kuitenda kheri. Wewe umemfundisha mtu kuswali akaswali, leo apata thawabu kama azopata yeye. Umemfundisha mtu adhkar akazijua, akimdhukuru Allah kwa adhkari zile, leo apata thawabu, na thawabu zako zinaendelea tu kila anapofanya kheri. Na yeye akimfundisha mwingine, akaunti yako inaendelea tu. Wewe hivyo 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 hivyo. Umemfundisha mtu sehemu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, amejua Qur'ani, kila anapoisoma apata thawabu. Akiisomesha mtu mwingine pia apata thawabu, na yule akiijua apata thawabu aliyosomesha, na wewe uliyosomesha mwanzo. Hivyo hivyo hata watasomeshana watu zaidi ya 10, 20, 30 huko mbele, utapata thawabu zako, utalipwa. Kwa akaunti yako ya thawabu inakuwa tu kwa sababu ya fadhila za nini? Za ilmu.